Taratibu.
Historia yangu mimi ni ndefu sana. Ni ndefu mno. Yaani ukisema nikuhadisie kuanzia mwanzo, kwa sababu hata nakumbuka hata tutumie kama sio 3 weeks Clouds kwenye njia panda.
Njia panda.
Yeah.
Uliwahi kwenda kwenye njia panda?
Si ndio maana jengo lisingeungua, angechukua ile yote ile ndio ilikuwa inatumika ku waandishi anawapa tu ile.
Yes. Jengo lisingeungua. Yani yeah, sasa hivi exactly.
Wakati Clouds iko kitega uchumi.
Yeah, 2000 Sebastian Ndege.
Njia panda alikuwa anasema Sebastian Maganga nakumbuka, sio huyu na sio Dr. Isaac.
Sebastian Ndege.
Sebastian Ndege.
Sema ndege.
Yeah.
Ah, ehe, okay. Du.
Unajua saa nyingine unasema ile jengo lisingeungua ningeenda size Clouds nikamwambia naombeni mnisaidie kama naweza kupata.
Copy.
Yeah, kwa sababu na wenyewe pia wamechangia kwa Watanzania kuweza kutoa msaada. Mimi nimshukuru sana Mama Amanda. Yani ni mama ambaye nilishasema.
Who is Mama Amanda?
Mama Amanda ni mama ambaye alinitoa mtaani sasa. Because tutarudi back and forth, back and forth.
Muhimu.
Huyo ndo mama aliyenisaidia mimi kuenda kwenye radio na kupata ukweli. Unajua baada ya kwenda ile day one, nilikuwa nahadisia kama mtoto. Mjomba wangu anataka kufanya hivi, nimefanya hivi, nilikuwa si maana amenikuta mtaani.
Yes.
Sina pa kulala, nilikuwa nalala uwanjani. Ule uwanja wa Mango Garden tuliwahi kwenda na video wa Millard Ayo mpaka ile sehemu.
Uwanjani geto. Uko wapi uwanja?
Uko hapo Mango Garden.
Mango Garden hapo.
Mango Garden hapo.
Pale ndo yeah. So yule mama nilikuwa napita tu pale ofisini kwake kila siku yani. Hiyo siku sasa nikawa nimepita. Wakaniambia wewe mtoto wa hivi wewe ni wa wapi? Nikamwambia mimi kwetu Arusha, kwa sababu nilikuwa naongea kile Kiarusha, lafudhi yangu ilikuwa ya Arusha.
Kiarusha.
Kwa nini husomi? Nikamwambia mimi wazazi wangu, babangu na mamangu wamefariki, nipo tu hapa Dar, umefikaje?
Yaani unajibu kitoto kitoto.
Yeah, nikamwambia kuna wasichana walinileta Dar es Salaam. So hiyo ni story ya kuanzia tuanzie Arusha, twende Moshi, Mombo ambako niliwahi kufanya kazi guest katika huo umri mdogo. Yes.
Aise?
Kutoka hapo nikaja Dar es Salaam, dado nikakutana na Mama Amanda. Cha kwanza mimi yule mama natakiwa, sijui nitafanya nini, lakini mimi yule ni mama yangu.
Wow. Wow.
Ni mama yangu kwa upande wa kwamba mahari yangu yeye ndo atakayechukua.
Kabisa.
Yaani awepo asiwepo, it doesn't matter.
Asiwepo.
Yeye ndo atakayechukua mahari yangu. Yaani huyo ndo hata nyumbani kwetu wanafahamu. Yaani ndugu zangu wote Niwaambia mahari Ya kwangu mimi.
Ushawaambia? ya kwangu.
Hakuna mtu atakayechukua hapa nyumbani. Ziwe ng'ombe 1, 10, 30, zote zitaenda kwenye ile familia ya Kichaga. Kwa sababu ndio Mungu alisema nipitie hapo.
Weka nukta hapo. Wachaga oye.
Wachaga oye.
Hawezi kujibu huyu.
Turudi huko.
Tuendelee huko. Ehe.
Kwa hiyo yule mama ndo alikuwa anafahamiana na Seba. Aka pale ni kwa sababu ni njia nilikuwa napita sana pale ofisini kwake. Hiyo siku akawa ameniuliza, hebu niambie ukweli wewe ni wa wapi? Nikaanza kumdanganya, kwetu mimi Kenya. Sijui ni unajua ile maisha mtaani yalikuwa yameshanipenda kiasi kwamba sasa sitaki tena hata kusaidiwa. Na enjoy ya maisha ya mtaani, niko na watoto wenzangu, tunaomba barabarani, tunaenda kuoga bichi, tunaibia watu kwenye shughuli. Tulikuwa na hiyo tabia ya kwenda kuibia watu kwenye shughuli. Uswahilini huko, I know, right?
Du.
So akasema okay, ni Mungu tu alimuonyesha Mama Amanda kwamba mimi nahitaji msaada.
Msaada.
Na nilikuwa mweupe. Kwa hiyo ukiniona sifanani na mtoto wa mtaani.
Mtaani.
Kwanza alihisi nimekimbia kwenye kituo cha watoto yatima au nimetoroka kwetu ni hapa hapa Dar. Ndio maana akataka kwenda kwenye media. So akanibana akaniambia niambie ukweli. Alivyonibana nilianza kulia. So kitendo cha kulia tu akaniambia ehe, nieleze.
Oho. Ehe.
Nikamwambia nakwambia lakini usimwambie mtu eh. Akasema wewe niambie. Akaniagizia chips sahani mbili nakumbuka.
We.
Nikala. Nikamuelezea. Nimemaliza anafuta machozi. Mimi hata machozi yalishakauka, anampigia Seba akamwambia nimeokota mtoto. Nimeokota mtoto anahitaji msaada. Akampigia mume wake, "Dadi, nimeokota mtoto. Nakuja naye nyumbani leo." Basi Seba akasema okay fine, mlete Jumapili kwenye kipindi. Ndo nikaenda kwao kwenye ile nyumba. Sasa wakati wamenipeleka kwenye ile nyumba nilikuwa naumwa, wakati si mtoto wa mtaani, kwa hiyo nilikuwa napita kwenye maji machafu. Nilikuwa na vipele miguuni. Sasa eti niingie kwenye nyumba kwa mara ya kwanza eti naambiwa utalala hapa kitanda cha peke yako. And I'm like okay.
Dada, mpe sijui taulo, mpe ni yani nikawa nashangaa.
Mm.
Kwa hiyo nilichelewa sana kwenda kuoga.
Mm.
Naishangaa ile nyumba, nashangaa mazingira kwamba nalala peke yangu na wakati nilikuwa nalala uwanjani, hatujui tunapolala.
Mm. Mm. Mm.
Basi. So Jumapili ilipofika akanipeleka kwenye njia panda. Sasa ile nahadisia kwamba mimi hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Kwanza nilianza kusema mimi ni bikra.
Mm.
Yaani nilikuwa naongea ule utoto na maana na hamu na
Yeah, utoto
Utoto.
hicho kitu, yani ningekipata ningecheka sana.
kichwa, yes.
Mm.